Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenge wa Uhuru uliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa ni ishara ya tunu ya taifa lililo huru la Tanganyika lililopata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza tarehe 9 Disemba 1961. Mbio za Mwenge wa Uhuru zilizoanzishwa rasmi mwaka 1964 na baada ya muungano wa Tanganyika Zanzibar na Zanzibar zimeendelea kudumisha uhuru wetu, amani, mshikamano, uzalendo na umoja wa kitaifa. Pia mbio hizi zimekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya wananchi na taifa, kwani kupitia mbio hizi wananchi wanahamasika kubuni, kuandaa na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika maeneo yao. Aidha, kupitia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru, mbio hizi zimekuwa zikitumika kuwaelimisha wananchi juu ya namna bora ya kupambana na maradhi, ujinga na umasikini, ikiwa ni pamoja na kupambana na vitendo vya dhuluma, rushwa na ubadhirifu wa rasilimali za umma katika jamii yetu.
Katika Mwenge wa Uhuru umebeba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, falsafa kubwa. Ya kwanza ni ile ya kuhakikisha kwamba unaleta matumaini pasipo na matumaini, lakini pia kuhakikisha chuki inaondoshwa na kuleta upendo, lakini zaidi kuondoa dharau na kuhakikisha unarudisha heshima. Baada ya uhuru wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 1961, mwaka 64, baada ya kuhakikisha kwamba tunaondoa dharau na chuki iliyokuwepo pale Zanzibar dhidi ya wakoloni, lilifanyika kazi kubwa ya mapinduzi matukufu ambayo leo yanahitimisha miaka 60 ya mapinduzi. Na baada ya mapinduzi yale tulifuatia tukawa na muungano wa Jamhuri ya Muungano, ambapo tulipata nchi mbili kati ya Zanzibar pamoja na Tanganyika, ambapo ni 60 ya pili. Na 60 ya tatu ni zile mbio za Mwenge wa Uhuru wenyewe, falsafa ambayo iliendelea kutembea nchi nzima. Na falsafa hii imeendelea kubadilika kulingana na wakati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya kupeleka ujumbe. Ujumbe wa kwanza ambao ni muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuhakikisha kwamba inafika katika wilaya halmashauri zote 195 katika mikoa 31. Na ujumbe unaopeleka ni kuhakikisha kwamba inapambana na kutoa, ikiwa ni kielelezo cha kuhakikisha kwamba kuna ukombozi, lakini pia kutoa huduma za wananchi na kusogezewa huduma kwa wananchi kunafanywa na serikali.
Ndugu wa Tanzania, ni ukweli usiopingika kuwa rushwa wakati wote ni adui wa haki na ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya nchi yetu huyu. Na kutokana na ukweli huo, serikali imeendelea kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ya kupambana na wala rushwa. Swala hilo linatekelezwa sambamba na kufanya tafiti ili kubaini maeneo ya kuziba mianya hiyo mipya ya rushwa, na tunataka kila mmoja ashiriki katika mapambano haya dhidi ya wala rushwa walio kwenye maeneo yetu. Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu ya kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Timizeni wajibu wetu, kila mmoja atimize wajibu wake. Haya ndio ambayo yatazungumzwa wakati wa mbio zetu za mbio za Mwenge wakati wote kwenye maeneo yetu. Utafiti wa taasisi za kitaifa uliofanywa Machi 9, 2022, Tanzania tunafanya vizuri. Ni jukumu letu kuimarisha kupambana na wala rushwa, na hii ni vita isiyokoma. Watanzania mnapaswa kuhudumiwa bila kulipa chochote kama rushwa, na pale ambako unaona unatozwa rushwa, nenda katoe taarifa kwenye vyombo husika ili adhabu kali ichukuliwe dhidi ya wala rushwa. Tanzania kubaki bila rushwa inawezekana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Leo tunapozindua mbio hizi rasmi, tunashuhudia mafanikio makubwa ya uongozi wa kiongozi wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa amekamilisha miaka mitatu na anaendelea, kazi ziendelee. Na katika kipindi hiki tumeona dhamira ya kweli ya serikali yetu, tena serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katika kuboresha huduma za jamii na kuinua ustawi wa maisha ya Watanzania kote. Jitihada kubwa za serikali zimeelekezwa katika kuboresha miundombinu ya barabara, nishati ya umeme, upatikanaji wa huduma za uhakika za maji safi na salama mijini, lakini vile vile serikali zote zinatekeleza dhamira kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya na elimu, pia kuongeza tija katika kilimo, utalii na kuimarisha sekta ya viwanda na mazingira bora ya uwekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Babu alipokuja hapa ameeleza mafanikio yaliyofikiwa ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, na mimi sikusudii kurudia, lakini nataka niwahakikishie kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata mafanikio makubwa katika maendeleo yote, na maeneo yaliyosalia kazi zinaendelea mpaka 2025. Dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi imeendelea kutumiwa kwa wingi hapa nchini. Hivi karibuni kumeibuka aina nyingine ya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi inayofahamika cha Arusha pamoja na skanka. Aina hii ya bangi yenye sumu nyingi huchanganywa kwenye sigara, lakini ukishaitumia watumiaji wanabadilika na kuwa vichaa. Ni wakati mzuri sasa vijana ambao mmekuwa mkitumika na kutumia hiki cha Arusha na skanka, muache ili kunusuru maisha yenu. Vijana mnahitajika katika taifa hili. Vijana ndio mtakaolijenga taifa hili. Vijana ndio mwelekeo wa taifa hili. Cha Arusha na skanka zitawapoteza kwenye mwelekeo. Mtalifanya taifa hili likakosa Watanzania. Jambo la kusikitisha ni kuwa vijana wamekuwa wakitumia bidhaa hizi wakifahamu uwepo wa skanka na wengine cha Arusha na wengine bila kufahamu, na kujikuta wanakuwa na waraibu wa bangi. Idadi kubwa ya waathirika wa dawa za matumizi ya kulevya ni watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 13 hadi 24, ambayo ndio nguvu kazi yetu. Ndugu wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa kundi hilo kwa taifa letu, serikali imeongeza kasi ya mapambano yake na kutokomeza uzalishaji, usambazaji, matumizi na biashara. Lakini pia tunataka tuzibe mianya yote kwenye maeneo ya vituo vya mabasi, viwanja vya ndege, bandari na vituo vya reli na maeneo mengine. Natambua mikoa yenye tatizo sugu la kilimo cha bangi nchini ni pamoja na mikoa ya Mara, Morogoro, Arusha, Pwani, Kagera, Mwanza vile vile. Nitoe onyo kwa wakulima wa bangi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote watakaojihusisha na kilimo hicho haramu, na tukiwakamata, hatua kali dhidi yako zitachukuliwa.
Kama ishara ya kuzindua rasmi mbio zenyewe na kisha kumkabidhi kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Godfrey Eliakim Mnzava kutoka Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshakimbiza mwenge na sasa namkabidhi kiongozi wa kitaifa.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Godfrey Eliakim Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru Ukiwa unawaka, unameremeta na unang'ara. Tunakuahidi kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na halmashauri zote 195. Tunakuahidi kufikisha ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa wananchi kwa ufasaha na weledi wa hali ya juu, na tunakuahidi kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ifikapo tarehe 14 Oktoba 2024 mkoani Mwanza. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie.
Mheshimiwa mgeni rasmi amekabidhi rasmi mwenge kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.